Kwa hiyo mradi huu ulikuwa na shilingi ngapi?
Bilioni 3.
Bilioni 3.
Ndio.
Na mpaka sasa mkandarasi mmeshamlipa shilingi ngapi?
Bilioni 1 kama na laki moja.
Bilioni 1.1.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Nani alikuwa analipa?
Tunalipa halmashauri, lakini fedha ziko shuleni ambazo
Ziko shuleni. Mwalimu, una shilingi ngapi zilizobaki?
Abe. Zimo bilioni 1.7 hivi.
0.7 hivi. Ni fedha za Watanzania. Rais ametupa bilioni ngapi? 3. Tumpigie kwanza makofi Mheshimiwa Rais. Lakini kitakachomkatisha tamaa, mnapewa fedha, nyinyi mnashindwa kusimamia. Sijui kama mnaona kuna changamoto hapo. Yeye amekuletea nini? Mzigo. Amekupa bilioni 3 kwamba jenga shule ya kisasa. Si ya wasichana hii shule?
ndio.
Au si wasichana?
Wasichana.
Ya I level. Si ndio? Na tuna changamoto ya watoto wa kike kwenda shule kwenye hii wilaya huku vijijini, si ndio? Rais akachukua bilioni 3 na hizi shule zilikuwa zinajengwa mikoa karibu zote. Sisi tumepata upendeleo, mmepewa bilioni 3 mjenge shule. Mmeanza kweli, hongereni kwa haya madarasa lot 1. Lot 2 mkandarasi ameshindwa kazi. Unamuita mtu kwenye majadiliano na kuletea bilioni 9, wakati mradi wenyewe wote ni bilioni ngapi? 3. Na umeshafanyika nusu. Mimi nimekuja kuona kazi hii na sitaki kupoteza muda. Mfumo wa majengo mengi ya serikali sasa hivi ni single, ni force account. Mmejenga hospitali ya wilaya hapa kwa force account, si ndio?
Ndiyo.
Majengo mangapi? Shilingi ngapi ilikuwa? Bilioni 3.4, whatever itakavyokuwa. Si mmetumia force account?
Ndio.
Haijakamilika.
Mengine tumetumia single source.
Lakini sehemu kubwa si mmetumia force account.
Source kwa yale ya kwanza
Force account sehemu kubwa
Si yamekamilika?
ndio.
Ndiyo.
Na yako vizuri, si ndio?
Sana.
Sasa kwa nini kinachowazuia nyinyi kutumia force account kumalizia shule ni nini?
Yako vizuri.
Mkuu, tulipata maelekezo kutoka mkoani kwamba tuitangaze kwa single source. Tulivyomaliza kupata ndio akatuletea 9, akaleta tukafanya negotiation, tukaona bado ameshuka mpaka 6, tukaona mwelekeo wetu tunaenda kwenye force account mkuu.
Ndio amekuletea bilioni 9, kwa nini hamuamui? Maelekezo yangu natoa siku 90. Siku ngapi? 90. Majengo yote ya shule hii yawe yamekamilika. Siku ngapi mkurugenzi?
90.
90. Nguvu zote zihamie wapi? Hapa. Na ofisi yangu itahamia hapa. Tutakuja kila wiki. Manunuzi inachukua siku ngapi kufanya mchakato wako wa manunuzi kwenye eneo hili?
Sasa hivi tunaenda kutafuta mafundi, baada ya hapo vifaa tunanunua kwa utaratibu wa kawaida.
Na nakuuliza niwape siku ngapi mwanze hii kazi kumalizia majengo?
Kama ulivyosema
Ili kuanza, sio kumaliza, kuanza.
mheshimiwa, ukitupa siku 7 tutakuwa tumeanza kazi.
Leo tarehe ngapi?
23.
23. Nitakuja hapa tarehe 1. Nitakuja hapa tarehe ngapi? Tarehe 1 asubuhi, na tutakuja wote. Kazi iwe imefanyaje? Imeanza. Majengo yako mangapi ambayo yameanza? Kila jengo apewe fundi na watu wake. Kwa hiyo kama ni mafundi 10, kila jengo apewe nani?
Fundi.
Fundi mmoja na watu wake. Mkurugenzi, fedha ukiisha huru tuwe tumemaliza nini? Hii shule imekamilika. Na inawezekana. Bwalo kwa nini hamjaanza? Alijaanza lenyewe.
Mheshimiwa, Bwalo ramani yake inaonyesha iko nyuma ya hii jengo la utawala na pale kuna mwamba. Kwa hiyo mkandarasi alishindwa hata kuanza kwa sababu by then hata umeme hakuwa nao, umeshakuja lakini sasa, lakini bado ni gharama kubwa hapo, kwa sababu ramani ile ya TAMISEMI nataka tujenge maeneo hayo na kuna mwamba, ndio kimetuchelewesha.
Sasa kwa nini msimuhamishe jengo au shule haina ardhi?
Inayo.
Sasa usimuhamishe. Eti nyewe walimu, kuna eneo lingine ambalo halina mwamba la kujenga nani? Bwalo.
Nadhani mkuu, ule mwamba ulionekana kwa chini, kwa pale juu tulikuwa tuone kama kuna mwamba, ndio maana tulichagua hivyo. Sema sasa hatukufanya ufuatiliaji tena kutafuta eneo jingine.
Mkurugenzi, tafuteni eneo ambalo halina mwamba kwenye eneo la shule.
Labda kwa ushauri wako tutafanya hivyo.
Sawa sawa? Hiyo dining fanyaje? Ianze mara moja.
Hatuwezi kutafuta kama eneo lilipo la shule, sio lazima, hii sio torati, sio lazima uweke pale ambapo ramani imekuonyesha. Na sisi tuna akili, si ndio jamani? Eneo kwamba liko ndani ya shule halina mwamba, badala ya kuingiza gharama zingine, hamisheni jengo hilo. Lakini nataka niombe mkurugenzi, kama tulikubaliana shule hii iishe kwa bilioni ngapi? 3 kwa gharama za mkandarasi. Mkandarasi amechukua asilimia kama 40. Kwa maana yake hakuna kazi alizolipwa mkandarasi ambaye hajafanya, si ndio?
Ndio.
Zipo.
Hata kama zipo, kwa sababu ana bondi tunachukua zile.
Unaona? Kwa maana yangu ni kwamba sitegemei kwamba gharama za ujenzi wa shule hii itaongezeka. Sitegemei. Tunataka kwenye ile bilioni 1.7 something iliyobaki shule ifanyaje? Ikamilike kama ilivyopangwa. Nitafuatilia hii shule kuliko shughuli zingine zote nitakazofanya.